Kufungua kwako video hii kunaashiria umedhamiria kufanya mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Ili kupata mafanikio makubwa kwenye maisha yako, kuna tabia unapaswa kuwa nazo ambazo zitakuwezesha kufanya mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Usiogope, video hii itakuonyesha tabia 6 unazopaswa kuwa nazo ili kupata mafanikio makubwa na kwa haraka. Namba 1. Tawala asubuhi yako. Unapoamka asubuhi unakuwa na machaguo mawili: kuendelea kupoteza muda au kuamka na kuiandaa siku yako kuwa siku yenye mafanikio. Mafanikio yoyote makubwa huwa yanatengenezwa na kile mtu anachokifanya kila siku. Na ili kuifanya siku yako kuwa siku yenye mafanikio, inakupasa kuitawala asubuhi yako. Hivyo amka mapema na anza kuiandaa siku yako, labda kwa kujifunza, kuandika, kufanya mazoezi, kuoga, kufanya kazi zako binafsi na hata kuzungumza na Mungu wako. Makosa ambayo hupaswi kufanya asubuhi ni pamoja na kuchukua simu yako na kuanza kuperuzi mitandaoni. Kama kweli unataka mabadiliko kwenye maisha yako, inakupasa uwe makini sana na yale unayoyafanya asubuhi. Namba 2. Tumia muda vizuri. Matajiri na maskini wote wana masaa 24 kwa siku. Kinachowatofautisha ni namna kila mmoja anavyotumia muda wake. Ili kupata mafanikio makubwa kwenye jambo lolote, inakupasa ujali sana muda. Usipende kupoteza muda kwa mambo yasiyofaa ambayo hayatakujenga kwa lolote. Vile vile unapaswa kujiwekea malengo makubwa ambayo yatakulazimu kuutumia muda wako vizuri ili uweze kuyatimiza. Ukiishi bila kuwa na malengo, ni lazima utapoteza muda. Hivyo chukua kalamu na karatasi, kisha andika malengo yako na anza kuyatekeleza upesi. Namba 3. Kuwa na tarehe ya mwisho. Unajua ni kwa nini kila mwaka unapoanza unapanga mipango mingi, lakini inapofika mwisho wa mwaka hujaitimiza? Ni kwa sababu huna tarehe ya mwisho kwenye kila mipango yako. Ukisema ipo siku nitaanza au ipo siku nitafanya, hiyo siku haitakuja. Utakuja kushtuka muda umeenda na hujafanya chochote. Inakupasa uweke tarehe ya mwisho kwenye mipango yako. Kwa mfano, ukisema kufikia tarehe 20, nataka niwe nimekamilisha 1, 2, 3. Utaanza kuona utofauti na utaanza kuona umeanza kutekeleza malengo yako. Namba 4. Punguza upatikanaji wako. Kila mtu aliyefanikiwa kuna kipindi ambacho alikuwa haonekani na watu. Kipindi ambacho watu hawajui anafanya nini au yuko wapi, hadi pale anapojitokeza na kuwashangaza na mafanikio aliyoyapata. Hivyo, ili kufanya mabadiliko makubwa kwenye maisha yako, inakupasa uwe na vipindi ambavyo hupatikani. Unaweza ukaendelea kuwa na muda na familia yako au watu wako wa karibu, lakini kuna mambo ambayo unapaswa kuyaacha kwa muda ili kuweka nguvu nyingi kwenye kutekeleza malengo yako. Ikibidi hata kwa vitu ambavyo umekuwa ukivipenda kuvifanya, kuvipunguza au kuviacha kwa muda, na ukishatekeleza lengo lako, unaweza ukavirudia hapo baadaye. Namba 5. Anza mapema. Baada ya kuandaa malengo yako na kufanya makusudio ya mambo unayohitaji kuyafanya, anza utekelezaji mapema. Unapoanza mapema, unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kufanikisha mipango yako mapema. Hii itakuwezesha kufikia hatua ya mafanikio unayoyataka kwa haraka. Kuanza kwako mapema kunaweza kuwa kufanikiwa kwako mapema. Namba 6. Nidhamu. Njia mojawapo ya kutimiza malengo ya muda mrefu ni kuwa na nidhamu ya kuendelea hata pale ambapo hujisikii kuendelea. Watu wengi wameshindwa kutimiza malengo yao kwa sababu ya kuishia njiani. Wameshindwa kupambana hadi kufikia hatua ya mwisho ya mafanikio wanayoyataka. Hivyo, ili kupata mafanikio makubwa kwenye jambo lolote, inakupasa kuwa na nidhamu ya kuendelea mpaka hatua ya mwisho. Usikubali kukata tamaa na kuishia njiani. Siku zote unapoona unataka kukata tamaa ya jambo lenye manufaa ulilolianzisha, kaa chini, jiulize kwa nini umelianza na faida zake ni zipi.
Hii itakupa hamasa ya kuendelea kwa muda mrefu na utayaona mafanikio yako. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLike na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.